CCM oye! Oye! Boni oye! Oye! Ndugu zangu, tumechukua fomu leo ya tume ya uchaguzi baada ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi tarehe 23. Tumeletewa barua ya uteuzi jana, tulikuwa mkoani, tumefanya kikao cha mtandao na makao makuu ametupa maelekezo. Leo tumekuja kwenye chama, tumepewa barua ya uteuzi kwa maana ya kwenda kuchukua barua ya fomu za uteuzi za serikali. Tumeshachukua fomu, tumezileta, tunazijaza. Niye wanachama na viongozi na wananchi wa jimbo la Bunda, nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu kura zenu pengine ndio zimefanya tumepata uteuzi. Nakishukuru Chama cha Mapinduzi, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM wa Taifa kwa uteuzi wangu. Tunahakikisha kwamba uchaguzi ujao tarehe 29 Oktoba tunafanya nini? Tunatiki. Mama Samia tunafanya nini? Tunatiki. Tunatiki tarehe ngapi? 29. Mnatiki Mama Samia, mnatiki mbunge, mnatiki diwani. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala. Kwenye shughuli za kimaendeleo mnanijua. Tutaendelea kufanya mambo mengi sana kwenye jimbo hili. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tuna mradi wa maji mkubwa kabisa unakuja Nyamswa pale utasambaa. Tuna bado shule hospitali yetu ya wilaya, bado tuna halmashauri yetu ya wilaya. Tungeomba sasa kipindi hiki mama akipita atuhurumie, tumesafiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo atuhurumie, lakini maji hatuja. Lakini tuna barabara ya Sanzati na hata bado ina shida, tumaidia bilioni 2 haijaja. Tunaendelea kuomba kwamba serikali tusaidie kwenye hali hiyo. Tuna barabara zimekwama kwenye barabara ya TANROADS ya kutoka Mgeta kwenda Sirori Simba bado ina shida. Tuna barabara ya Bukama Saramakati na Kurusanga bado ina shida. Bado tunaomba serikali katika kipindi hiki wananchi waweze kupata nafuu. Kwa hiyo tuna ahadi nyingi. Tuna sekondari, tunataka kujenga sekondari ya Kurusanga, sekondari ya Nyamswa na sekondari ya Kiloleni. Kwa hiyo tuna sekondari ngapi? Tatu. Ambazo tumeomba serikali ikikubalia tunaenda kujenga. Naambia kwamba tuna matatizo makubwa ya tembo. Na kweli ni makubwa sana. Na tumeomba serikali, na mnajua wakati nimetoka bungeni nilifanya discussion kubwa sana kuomba mwongozo kwa ajili ya mambo ya tembo. Bado serikali inaleta magari, magari hayajatosha. Tumepewa magari matatu, lakini bora yamepungua. Tunaomba magari mengine 4 na maaskari wa kutosha, lakini kubwa zaidi tunaomba ndege ambayo itafukuza tembo kutoka maeneo yetu hapa kwenye maeneo mengine. Wananchi wana hali mbaya sana ya kimaisha, lakini chakula karibu zote kimeisha. Kwa hiyo tunaiomba serikali, huko tunakokwenda njaa ikiwapiga watu wa Bunda wasifikiri ni kwamba watu ni wavivu kulima, kwa sababu tembo wamemaliza nini? Chakula. Wanakula mpaka chakula kilicho kwenye magara. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuleta maskari, iendelee kutuletea magari kwa ajili ya kusaidia tembo. Wito wangu kwa wana CCM ni jambo moja. Katiba ya Chama cha Mapinduzi imeruhusu ushindani ndani ya nini? Ya chama. Kama hata tungekuja na wagombea 10, hata kama ni 40, kila mgombea angekuwa na watu wake wa kumnadi ili apate nini? Kura. Simeelewa jamani? Uchaguzi ndani ya chama ifanye nini? Maisha. Kilichobaki ni sisi wana CCM kuungana ili tuende kumshindisha mgombea wa CCM wa urais, wa ubunge na udiwani. Tutamshangaa sana mwana CCM kindakindaki na pengine kiongozi ambaye ataacha chama chake anaanza kutangatanga au anaweza kwenda kwenye sehemu nyingine. Kimsingi chama kile kikiwa mwanachama wake na viongozi wake huwa tunakumbatiana pamoja. Katiba inaruhusu unaweza kuwa mwana CCM ukapiga kura unapotaka, lakini kima masharti ya chama tunakuomba tuungane tuwe kitu kimoja.